Kwa kutokana na ufinyu wa bajeti, ujenzi wa kituo cha Katumba Azimio utafanyika kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza itajengwa kupitia fedha za mradi wa uboreshaji mji, yani UDSP, ambayo itajenga miundombinu ifuatayo. Kwanza ni eneo la kuegesha mabasi yaendayo mkoani, mabasi yaendayo mjini na ndani ya mkoa wa Rukwa, bajaji na bodaboda pamoja na taksi zisizopungua 80 mpaka 120. Lakini pia vibanda kwa ajili ya kushusha abiria, yani shed ambazo ni wastani wa 50, maduka ya biashara kwa kuanzia tajenga 10, lakini mpaka mradi ukamilika inatakiwa kuwa 500. Jengo la utawala ghorofa moja ambayo ni ukubwa wa square mita 2200. Kituo kidogo cha polisi, maeneo ya mamalishe, choo cha kulipia, uzio ambao utazunguka ekari zote 10, vyumba kwa ajili ya benki, ATM, vyumba maalum vya kufanya mazoezi kulinda afya, yani gym, kibanda cha mlinzi, mfumo wa mifereji ya maji ya mvua, mfumo wa umeme, taa za umeme jua pamoja na mfumo wa umeme wa TANESCO kwa ajili ya dharura. Awamu ya pili itatumia fedha za makusanyo ya ndani kufuatana na mwekezaji na uwekezaji ambaye atajenga na kuingia mkataba naye kwa masharti ambayo ni nafuu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu wa stendi mpya ya kisasa ya Katumba Azimio ni chanzo cha mapato ambacho kitawezesha kuingiza fedha katika halmashauri yetu. Fedha hii itatumika kujenga na kumalizia miradi mbalimbali ya maendeleo iliyopo ndani ya manispaa na kuboresha huduma mbalimbali. Tunatarajiwa kukusanya kiasi cha milioni 85.6 kwa mwezi, ambayo ni sawa na bilioni 1.27 kwa mwaka, ambao makusanyo yake ni wastani wa milioni 300 mpaka 400. Ukiangalia sasa tutakapozindua stendi mpya tuna ongezeko lisilopungua milioni 500.
Vijana, changamkieni fursa ya kuja kuomba kazi ya kina mama hadi watu wazima wenye uwezo wa kufanya kazi. Jitokezeni kuja kuomba kazi ili muweze kupata mahitaji yenu. La pili, niwaombe vijana, akina mama na mabinti, mradi usije ukaondoka na mtu. Fanyeni kazi kwa malengo mkiwa mnataka kupata mahitaji na sio kupata vinginevyo. Usije mradi ukaja hapa tukabaki na wagonjwa ambao hatukutegemea kuwapata. Naomba tahadhari hiyo muichukue. Fanyeni kazi kwa bidii na bila kufanya uhalifu wa aina yoyote katika eneo hili.
Kutanua mji wa Sumbawanga. Leo mmeleta stendi hapa, maana yake mji unatanuka na sisi tunaendelea kuwapongeza kwa hilo. Lakini toka mwanzo tumesema tulivyokuwa na imani na mkandarasi wetu, tunajua kwa kuwa ni mzalendo atatujengea kwa wakati na atatujengea kwa viwango vinavyotakiwa. Tukushukuru sana mkuu wa mkoa.
Kumwambia ndugu yetu Sumri, kwa kuwa yuko maeneo haya, basi watu wa maeneo haya kata hii ya Pito waweze kufaidika na mradi huu. Tusione watu wanatoka nje, kuna hata watu ambao wako hapa Katumba. Lakini waambie ndugu zangu wa Katumba, mtakaopata kazi ya kufanya hapa, hakikisheni kwamba mnakuwa waaminifu, msiibe. Hakikisheni mnafanya kazi kwa hodari kabisa na kufanya kazi hii kuhakikisha kwamba mali zilizoko hapa zinalindwa vizuri. Hii stendi ni ya kwetu sisi Wanasumbawanga na wageni watakaokuja hapa. Kwa hiyo tukifanya vibaya tutapoteza mali, ina maana stendi hii haitaisha kwa wakati.
Ana monsi yelele. Alala chino walola. Aha. Masumo mwana mosi yelele. Tusimame. Mwana mosi yelele. Alola chino walola. Mwana mosi. Asanteni sana. Mradi huu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo mkurugenzi amesema, utawezesha halmashauri kupata shilingi bilioni 1 na ziada kidogo kwa mwaka. Kwa kupata fedha hizo, utawezesha pia kutoa huduma kwenye maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mji wetu wa Sumbawanga unakuwa na eneo hili tunashukuru kwamba waheshimiwa madiwani Au halmashauri ilipendekeza stendi hii ijengwe nje ya mji wetu wa Sumbawanga ili kuwezesha kuupanua mji wetu wa Sumbawanga. Na kama ambavyo unajua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo hili lote limeshapimwa na viwanja sasa vinauzwa ili tuweze kuboresha mji wetu. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jirani tu na hapa kuna kituo cha afya kiko karibu hapo ambacho Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alitoa shilingi milioni 400 na ujenzi sasa uko kwenye hatua za mwisho. Wakatupa azimio, kuna baadhi ya maeneo bado hayajapimwa huko, kwa hiyo wananchi wanauza kwa kasi kubwa sana. Msiyauze hayo maeneo, yatunzeni. Mnaweza mkashirikiana na serikali kuyapima ili muweze kupata hati na familia zenu ziweze kumiliki haya maeneo kwa ajili ya maendeleo makubwa ya baadaye ya hapa Katumba Azimio.
Kwa namna moja au nyingine, stendi yetu hii hapa itakuwa ni mfano bora na stendi ambayo ni nzuri kuliko ambazo stendi nyinginezo ambazo huko nyingine zimeshaanza kujengwa. Tuko pamoja na tunashirikiana pamoja na tuko pamoja na wananchi waliokuwa karibu hapa kusukumana katika kazi hii hapa, iwe kazi ionekane ni kazi, na kama kiongozi wetu anavyotueleza kwamba hapa ni kazi tu na hapa itakuwa ni kazi tu.
Tatu.
Asanteni sana.
Tunahitaji maji ya uhakika hapa, na kwa sababu mmeshapima na maeneo yale ya kule na Mbogo, basi mkurugenzi pamoja na watu wa SUWASA mjipange vizuri kuleta maji eneo hili la ujenzi hapa pamoja na kwenye viwanja. Vile viwanja pale vinasuasua kujengwa ni kwa sababu miundombinu kama hii ya maji haiko karibu. Sogezeni maji pale, wekeni miundombinu ya barabara kule. Hata eneo hili ambalo mmekushapima mnasema kwamba kuna wawekezaji tunawaita ili waweze kujenga, wekeni barabara basi, wekeni maji, wekeni umeme. Leta umeme hapa, sogeza kwa karibu, alafu utaona kama vile viwanja vitauzika pale, na kila mtu anaona kabisa sasa ujenzi hapa ukikamilika hapa na hapa ndio karibu, kutoka Sumbawanga mjini mpaka hapa sio chini ya kilomita 12. Sasa mkijenga hapa watu watasogea huku ili kuja karibu na huduma ya usafiri, na sio usafiri tu, hata huduma ya matibabu iko pale karibu. Kwa hiyo hakikisheni hii miundombinu mitatu niliyoisema hapa, maji, umeme na barabara, vinakuwepo.